Jumapili ya tano katika kipindi cha Pasaka. Na ujumbe wa Kristo siku ya leo ni kwamba msifadhaike. Mara nyingi katika maisha yetu tunakuwa na wasiwasi kwa kuwa tunapitia pengine yale tulio pengine hatuelewi katika maisha yetu. Lakini leo ujumbe wa Kristo kwetu ni tusifadhaike. Kristo alielewa mitume wake ambao alikuwa nao katika kazi yake ya utume. Alijua yatakayowatokea baada ya kuwaaga. Ndio maana anawahamasisha, anawatia moyo kwamba wasifadhaike. Manake Kristo anajaribu kuonyesha ya kwamba anajua, anajali na vile vile ana nia nzuri kwa watu wake wote. Yesu Kristo anajua yote tunayoyapitia katika maisha yetu. Yaweza kuwa mazuri, yaweza kuwa mabaya. Na hayo yote yeye mwenyewe anajua na anaelewa. Na ujumbe wake kwetu siku ya leo ni kwamba tusifadhaike. Ndio maana siku ya leo tunapata katika somo letu la Injili kwamba mmoja wa mitume Tomaso, vile anavyouliza Kristo, anataka kujua Kristo, anataka Kristo amwonyeshe aendako. Na vile vile Filipo pia alivyotaka Kristo amwonyeshe Baba. Na tunapata kwamba aliwaelezea kwamba cha muhimu ni kumwamini Baba na vile vile kumwamini. Na hayo ndiyo cha muhimu katika maisha ya Kristo. Yeye na Baba ni kitu kimoja. Hivyo basi tunapomwamini Kristo na kumwamini Baba mwenyewe, hatuwezi fadhaika katika maisha yetu. Yule anayeamini Mungu hastahili kufadhaika maishani mwake. Tunapofadhaika kwa sababu labda biashara haziendi sawa, hatuna uaminifu na yule yeyote ambaye tunakutana naye kwa ajili ya ugonjwa wa korona, ujumbe wa Kristo ni kwamba tusifadhaike. Hata wakati ambapo pengine watoto wetu hawana nafasi ya kwenda shule kwa sababu janga la virusi wa korona, ujumbe wa Kristo kwetu ni kwamba tusifadhaishe, kwa kuwa yeye anajua, anaelewa, anajua, anaelewa, ana nia nzuri kwa kila mmoja wetu. Ndio maana katika somo letu la kwanza tunaelezewa jinsi wanafunzi wa Yesu Kristo walivyopata shida katika kazi yao ya utume, ikiwa ni kwamba manunguniko ilitokea kwamba kuna wajane ambao walisahaulika katika huduma ya kila siku, na shida hiyo tunaambiwa waliweza kumaliza kwa kuwapa madaraka mashemasi wa kwanza saba washughulikie, huku nao mitume wengine waendelee na kazi ya kusali na kuhubiri neno la Mungu Baba. Mazuri tunayoyapitia yasiwe sababu ya kusahau Mwenyezi Mungu. Magumu tunayoyapitia yasiwe chanzo cha kufadhaika katika maisha yetu. Ndio maana leo katika somo letu la pili tunaeleza kwamba sisi kama mawe yaliyo hai tumejengwa tuwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Tumwombe siku hii ya leo Mwenyezi Mungu atujalie neema tusimame imara katika imani yetu. Tumwamini Baba na vile vile tumwamini Kristo mwanaye, na hapo tutaweza kusimama imara katika imani